Thank you so much. Karibu sana kwenye studio zetu. Leo hii tuna mgeni ambaye ni msanii chipukizi ambaye anaenda kutupea historia yake vile ambavyo amefanya muziki, amefika hadi sasa, kwa sababu ni mtoto mdogo, ni kijana mdogo ambaye anajituma katika hii industry ama kitengo hichi cha music ama muziki. Moja kwa moja mi langu jina ni Ritiro Brian ambaye naenda kupeleka moja kwa moja ili msanii atueleze yeye ni nani, historia yake ya muziki, alafu na baadaye atuambie ni nini haswa amejipangia kama yeye kijana mdogo, mahitaji yake ni yepi katika siku zijazo za muziki. Chisi kwa nyumbani, shiriki nasi kutoka sasa hadi tumalize. Shukrani sana msanii kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Tunaenda kujua kwamba wewe ni nani, umetoka wapi, umeingiaje katika hii sana za usanii.
Yeah.
Alafu na utueleze pindi tu ulipoingia usanii imekusaidia vipi? Unajua lazima ukifanya kitu lazima ijulikane kwamba kuna kitu unapata kutoka kule.
Iko. Ukweli.
Umepata nini? Anyway, welcome to our studios. Uweze kutueleza. Jieleze wewe ni nani kwanza, ni msanii wa lini, historia yako ya muziki imekujaje, masomo yako yamekuwa vipi?
Haya, asante sana. Kabisa, asante sana bro. Mimi naitwa Dicky Young.
Aha.
Ama jina langu unaweza nitambua kama Danfrey.
Danfrey.
Eh, Dicky Young Danfrey.
Dicky Young. Okay.
Ya, nimezaliwa Kisii, Jinomo Businde.
Aha. Mobusi.
Eh, nimetoka hapa Kegati.
Aha. Okay, Gati Nyaribari Chache.
Nyaribari hapo ndo nimezaliwa bro. Yeah.
Ah, asante sana Dicky Young.
Yes.
Dicky Young, najua mimi nimekuwa nikisikia tu jina Dicky Young, Dicky Young. But sasa nashindwa huyu Dicky Young ni nani?
Kabisa.
Nimesikia huyu Fiki Young, sijui mwingine anajiita Young what.
Yeah.
So hao wasanii wameanza kutumia hii sijui Young Young. Mbona umeanza kutumia hii jina Young vibaya hivyo?
By the way, according to me, nilikuwa primary.
Huh?
Though nilikuwa wanafunzi ni walikuwa wananiita Young.
Young.
Mimi nilikuwa naitwa Dickson Zoazi. Wakaniita Young Young. Nilikuwa na rap huko naimba. Si unaona sasa hiyo.
Ehe.
Sasa mimi ndio nilikuwa kwanza mdogo class 8. So wananiambia Young boy yako wapi? Si ikatokea jina Dicky Young.
Okay. So Young ikatokea hapo.
Eh, kwa wale wanafunzi walikuwa wananiita Young.
Asante, umesikia kwamba ni rapper, atatuimbia, ataturapia pia. Wacha muda uifike. Anyway, umesema kwamba wewe ni Dicky Young kutoka Kegati, Nyaribari Chache.
Yeah.
Historia zako, umezaliwa lini na umekujaje, masomo yako, hii talanta ulianza lini?
Oh.
Tueleze.
Sawa, mimi nimezaliwa 26. Penye nimekuambia mwenye huko Nyango. So muziki nimeanza 2020.
2020.
Yeah.
Kama umemaliza shule, umesoma vipi by the way?
Bado.
Tuambie ulianza nursery mwaka gani?
Okay. Mimi nimeanza shule nikiwa 20, I remember nilianza 20, nilianza 26, so nikaanza muziki tu shule 209.
29.
Yeah, nikafanya class 8 2020. Si mbali vile.
Oh, wewe ni mwanafunzi wa high school?
Yeah. Bado mimi nasoma nikiwa high school bro.
Aya.
Yeah.
Shukran.
So for now mimi nimeenda form 3. Ndio nilikuwa form 2, so naenda form 3. Sasa naendelea bado na masomo, bado najituma kwa muziki hivyo.
Ah, na unasoma shule gani?
Mimi nasoma St. Vincent Paul, napatikana huko Nyango.
Nyango. Sasa una manage aje muziki na umesema ulianza 2020.
2020.
Uligunduaje kwamba hiyo muziki unaweza kuimba?
Unaona 2020 tulikuwa na challenge kidogo ile corona, COVID saa.
COVID, yes. Aha.
So hiyo time nikakaa nje tu hivi. But nikapata niko na ile naimba naimba, so nikasema I wish day moja niende studio. So unaona sasa.
Aha.
Eh, Mungu nikasema tu one day na mimi I feel nitoe song hii song yangu. Nikamwambia boy mwingine hapo akaniambia anatoa studio. Kwanza nilikuwa nasikiza radio, nikasikia kuna studio around hapo kwetu. So huko Kegati.
Hapo ni Kegati.
So nikatembea huko, nikaongea na yule producer nikafanya song moja.
Aha. Naam.
Sasa kutoka hapo nikaanza na muziki hivyo nikazoea hadi sasa.
So nani anakuletea hizi songs ama zinakujaje? So unaona kwamba hii song nikitoa mzee itashika.
Songs ina yeah. Song mimi inakuja tu hivyo bro.
Aha.
Unaweza pata, unajua sometimes kama kuna talent hiyo kitu inakuja, si unaona? Muziki inakuja tu kama nafanya kazi kidogo kidogo hivi, zinapata ile content ya kuimba.
Naam.
Yeah.
Na sasa wewe umesema kwamba uko pale high school na unajua high school lazima ujitume, usome, unafaa uingie class, unafaa uende muziki.
Kweli.
Una manage aje kuingia muziki na bado uko katika shule?
Okay, muziki mimi huwa nafanyanga when I'm free like holidays. Si unaona sasa kama sasa nimefunga hivi, ndio huwa nafanya music mostly sana.
Aha.
Yeah, sometimes nikipatanga so weekend, sivyo ndo nimeweka mambo na whole weekdays niko class tu busy tu hivyo.
Naam. Lazima msee ujitume.
Kabisa.
Na sasa muziki yako umetoa ngoma ngapi?
Mi for now nimetoa ngoma around 8.
8.
Yeah, but zenye nimetoa video ziko tatu.
Wow.
Lakini ngoma uko nazo at hand ni 8.
Ninazo 8 swabi.
Alafu tatu ni video. Ziko YouTube?
Eh, video siko YouTube, yeah.
YouTube yako ni gani?
Unaweza nipata kama Dicky Young, kingi huko YouTube. Unaweza nipata tu Dicky Young huko.
Okay. Na hizi ngoma, unajua mimi nasikia kwamba music is very expensive.
Ukweli.
Hizi ngoma unazitoaje kwa sababu umesema kwamba ni nani? Nani anakufanya?
Eh. Mostly my mom ananisupport. So venye anaweka na mimi mwenyewe huwa najituma, si unaona sasa. Nikipata tu kitu kidogo hivi nafanya, hiyo pesa na mimi najiwekea, si unaona. But mostly mama ananisupport.
Okay. So hii YouTube yako itaanza kulipa bado?
Bado, but I hope soon tu hivi mambo yatakuwa sawa, bro. Yeah, ni kujituma tu.
Ni kujituma.
Yeah.
Ah, shukrani. Lazima ujitume. Unajua hii dunia lazima ujitume kwa industry yote umeingia, lazima ujitume.
Ukweli. Yeah.
Sasa Dicky Young, umeona kwamba wewe ni mwanafunzi, unafanya part time, unafanya music, full time uko shule.
Kabisa. Niko shule ya.
Na hizi ngoma umefanya na watu ama unafanya solo?
Ngoma zangu by then nimefanya like collab hivyo.
Ni collabo.
Yeah, zenye nimetoa video ni collab. Juu sitaweza kusimamia tu hivi ati ni collab tu nimefanya, but ngoma zangu nimefanya solo. So I hope next week hivi video ingine inaweza kama mimi peke yangu sasa.
So hii collabo umefanya na nani na ulijiingiza aje mpaka ukawapata kwamba unaweza kufanya na wao?
Ngoma ya kwanza nimefanya na boy anaitwa Brand P Classic. I hope ni ngoma imetrend tu inaitwa Ngire Ngora. Chiwe za timbwa tingire ngora.
Oranye twini bana. Hebu gonga haka kitu.
Ayeba. Ya, acha nikupie hiyo chorus venye ilikuwa inaendanga. Aye baba otagwesika, chibesa timbwati ng'ire ng'ora, inkonyora ebinto biria otagete bionsi nabo ngokoa. Aye baba otagwesika, chibesa timbwati ng'ire ng'ora, inkonyora ebinto biria otagete bionsi nabo ngokoa. Yeah. Niambia.
Ah, mzee yule ambaye utupate nasema kwamba yeye hana kitu lakini akipata atakupa wewe.
Yeah.
Usijali mazee, unajua hao ni wasichana wa wenyewe, lazima anahitaji kakitu.
Nahitaji ka kitu hivi ndio saidia.
Lakini kama hana, akipata atakupea.
Nitakupea tu. Ndio maana.
Ah, hiyo ngoma ni moto mazee. Anyway, umefanya collab na nani?
Kabisa. Huo ni specific nimefanya na boy anaitwa Plan P Classic.
Huyo tu.
Hiyo azi. Nimefanya na mwingine anaitwa Love One Boy. Ngoma inasema I love you. Yeah, zin kuna ngoma nimefanya na boy anaitwa Starter Boy.
Starter Boy namjua, namtambua.
Aya, ayo kuna mtambua.
Aha.
Ngoma ilikuwa inaitwa Umtoto.
Mtoto.
Eh,
Hebu igonga ako ka mtoto.
hata nikupigie stanza tu, mimi nimeimba hiyo stanza.
Ehe.
Nasema fayo fayo omwana korwali bosongo okorwa so bosongo I feel this love for you korokia enchera ngwanchete ngosinyo korara ntakorochi obwanchani bwane boberete yo it's boy again Dicky Young.
Ai, by the way, unajua nimeanza kushindwa kwa nini wasanii wa Kisii wameanza kujiingiza sana katika hizi nyimbo za mapenzi.
Yeah. Aha.
Ni kwa nini huwa lazima usifu mtu?
Sawa pia.
Mbona msiimbe nyimbo yenye hauwezi kataja mtu? Kwa sababu nimeona kwamba nyimbo nyingi za watu ambao wa vijana chipukizi ambazo wameimba, lazima iwe hizi ngoma kwanza huwa zinaitwa aje sasa?
Aha. Mimi huwa nafanya by the way Penga music.
Benga music.
Yeah.
Mbona huwa lazima mtaje mtu, lazima usifie mtu?
Mimi naona tu hiyo yaani kama siku hizi nowadays kila muziki unaimba tu lazima utaje omwana bande yake. Si unaona sasa?
Kamtoto ka mwenyewe lazima kaumie kajina pale.
Eh, mpaka upate umekataja huko.
Ehe.
Unaona life tu venye tunasonga na digital tu.
Ehe.
Yeah. Hiyo ndio hali ya sasa by the way, bro.
Ai. Shukrani.
Yeah.
Mtoto Fayo unapendwa sana.
Fayo nampenda sana.
Huyo Fayo sasa ni demu yako ama ni nani?
Fayo.
Ama ni jina tu ulikuja?
Ni jina but kuna Fayo somewhere hivi.
Kuna kavayo somewhere Fayo.
Yeah.
Get shout outs from the Dicky Young.
Kabisa.
Unapendwa sana na I think hii video utaipata, utaiona vizuri.
Ataipata tu.
Na mzee, unajua kujituma na wewe si support anyway.
Kabisa kabisa.
Sasa Dicky Young, umefika ngoma 8.
Yeah.
Umetoa video 5.
Yeah.
Na unaona kwamba utatoa ingine soon.
Yeah. Hata hivyo kuna yenye imetoka, I hope inatoka kesho hivi ni video nyingine inatoka. Yenye nimefanya na boy anaitwa Love and Boy.
Love.
Yeah, ngoma kali inakuja kesho.
Ah, mazee unajituma and that's good.
Kabisa. Kabisa bro.
So hapa sasa muziki imeshika.
Yeah.
Na tunaona kwamba vijana wengi wameanza kutumia muziki na hawasongi. Unaona tu kijana amekanyaga online, ameshinda hapo. Alafu ukiona kwamba wakiitwa vilabu, huwa wanaenda, wanaperform, wanapata pesa.
Ameshinda Yeah.
Lakini ukimwona jamaa amesota siku nzima, kila siku yeye ni msoto. Ni nini huwa inafanyika? Ni pesa hampati ama ni nini? Wasanii wengi hawasongi.
Hawasongi by the way. By the way bro, kuna challenge ndogo kwa muziki. So usipoweka vizuri, wewe mwenyewe ujiweke vizuri, unaweza umia sometimes, unaona? Yeah, muziki kuna many challenge. As in mostly unapata maboy wengine wanalipwa do kama ameenda club ameperform. Lakini hizo do anazitumia vibaya, si unaona? Yeah, hiyo ndo mostly challenge. Mtu hawezi songa kama unatumia do zako vibaya.
Na ni kwamba ni ukweli wanasema kwamba wasanii wengi wanapenda mademu. Unajua hata mademu wakiona, "Oh, nimekatiwa na msanii."
Nimekatiwa na anafeel tu. Si unaona sasa?
Ehe. Nini huwa ni nini inafanyika hapo sasa?
Hapo na bro. Labda ni ukweli.
Ehe.
Yeah, inaweza kuwa ukweli.
Kwa sababu unajua wasanii wengi unapata tu msichana anakuja, "Oh, mimi nakatiwa na msanii.
Anasema tu Anajifeel tu amekatiwa na msanii.
Chali yangu ni msanii." Hata kama tu ni maskini, hata kama ni msoto, yeye anasema tu katiwa na msanii.
Kabisa kabisa bro. Labda Remi unaweza tuambia mbona? Hata Remi acha tuambie mbona wao wanakatianga hivyo.
Ah, anyway, anasema kwamba usikiki, lakini hayo ni masungaumbwe tu ya mtandao. Unajua hii mtandao, Mtandao ni funny.
Kabisa.
But the content is Dicky Young is in our studios na anasema kwamba oh, mademu bwana, chukua polepole, hawana pesa, wacha kuwakimbilia watu hawana pesa bwana.
Bwana. Hatuna tu bro.
Hakuna pesa anyway. Ah, sasa muziki wewe uko form 3.
Yeah, sasa nimeenda tu naenda kuingia form Yeah.
Unaenda 3. Unajua sasa hii ukifunga ukishapewa report form Hapo sasa uko form 4.
Form 3, yeah. Kabisa.
Form 3.
Yeah.
You have 1 year, 2 years.
2 years.
Unajua hakuna corona sasa.
Hakuna corona.
2 years
Furu.
Hii 2 years. Unajua form 3 na form 4 ni tricky, lazima uingie class.
Ukweli ni lazima.
Uko na future ipi ama uko na maono yapi kutoka sasa hadi umalize form 4, na kwa sababu muziki bado inakungoja?
Na music kama
Yeah, music. Masomo ni kawaida.
Ni kawaida tu.
Yeah,
By the for now mia penye nafikiria my future tu. Nataka kutoa ngoma, yani ngoma kubwa Sasa.
Classic.
Yeah, ngoma classics unaona. My fans watapata ngoma safi sasa venye nimeanza tu. Yeah, hiyo ndio tunatamani.
Na mimi najua kwamba unapoingia katika industry fulani, uko na target au your audience wana range miaka ngapi na ngapi, ama ni general, ama ni watoto, ama ni vijana kama sisi, ama ni wazee wa kina mama?
Yes. Yeah. Well, for now,
Ngoma yako.